Kuna watu ambao watafaidika kwa sababu kwa tabia zao za ulipaji wa mikopo watakuwa attractive.
Watanufaika
Kwa kila benki itataka kumkopesha. Hata leo hapa bila hii mifuko huu mpango tunaozungumza, kuna watu ambao kila benki inataka kuwakopesha kwa sababu ni wakopaji na ni walipaji wazuri. Lakini kuna watu majina yao yakitajwa kwenye mabenki watu wanafunga. Unaona mtu miezi mitatu hujibiwi. Watu wanaogopa kukwambia hapana kwa sababu wewe sio mlipaji mzuri. Unazungushwa zungushwa tu, unakwepwa.
kwepa kwepa kidogo.
Lakini kuna watu ukibisha hodi leo benki, bana mimi nataka milioni 15, unaambiwa nenda benki kachukue kesho asubuhi.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo haya mambo yatakapokuwa yanabadilika na kwa sababu yametokea kwa muda mrefu, tunahitaji pia muda ili hii hali evolve. Kuna mfumo wa kutambua wakopaji wazuri na wakopaji wabaya. Tunasema ni Credit Reference Bureau ambao unakuwa na taarifa za wakopaji, na kama mambo yatakwenda vizuri, tunatarajia kwamba mwanzoni mwa mwaka ujao tunapoanza mwaka 2012 tutaweza kutambua Bwana Masako huyu historia yake ni chenga chenga sana, akija kukopa 20%, lakini Bwana Mchechu huyu ana matatizo 10%, na tutaziona tofauti. Yeah.
Asante sana. Vizuri sana. Na mpenzi mtazamaji, ukweli ndio huo kwamba kadri unavyokuwa na uaminifu fulani, basi hata mabenki nao kumbe wameshaanza kuona ya kwamba kuna umuhimu wa kukupa unafuu fulani, wewe ni mkweli. Na kama wewe ni mtu wa longolongo, ndio hivyo tena, utakutana na vikwazo vya aina hiyo. Labda tu nije kwako Bwana Singili. Kama hivi tulivyosikia ya kwamba sasa ndio hivyo ni mnahusika, lakini swala la dhamana pengine Watanzania watapenda kusikia. Kwa kuwa sasa atakuwa na nyumba, amekwisha kopeshwa nyumba, maana hapa anakabidhiwa nyumba, anaendelea kulipa mkopo kidogo kidogo, yuko pale, dhamana itakuwa iko tayari nyumba yake. Kuna kuwa na sharti tena lingine hapo?
Bwana Fredi, ndio maana tuna mpango huu tumeuchangamkia. Tuko hapa kwa sababu moja, tutoe elimu kwa umma kwamba jamani, utaratibu huu ni mzuri, tujipange, kwa sababu mtu ukijipanga utanufaika kwenye hili.
Sawa sawa.
Watu wanasema kipato, lakini na imani hakuna mtu ambaye kipato kilishawahi kutosha. Swala ni kupanga, ahirisha matumizi kwa kulenga kitu ambacho unafikiria kukifanya. Sasa hivi yupo mtu ambaye analipa kodi ya nyumba. Unakaa miaka 30 unalipa kodi ya nyumba. Baada ya miaka 30 nyumba hiyo sio yako. Lakini kwa utaratibu huu, hiyo hiyo kodi uliokuwa unamlipa mwenye nyumba, utakuwa unamlipa mtu, unarejesha deni. Baada ya hapo nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo ni utaratibu ambao utatufikisha mahala ambapo Watanzania tutakuwa mahala ambapo ni pazuri zaidi. Kama unazungumzia mizania yako kama mtu binafsi, balance sheet yako, basi balance sheet yako ilikuwa haina nyumba, sasa ina nyumba chini ya utaratibu huu. Kwa hiyo hata ile thamani yako na thamani ya mali ulizonazo itapanda juu. Kuhusu masharti sasa ya utaratibu huu, maana mwanzoni tulikuwa na tatizo unapomwambia mtu kwamba nakuja kukopa nikaanza kujenga, maana yake hakuna kitu kwenye ardhi. Lakini sasa hivi nyumba iko pale, unachokopa unakopa fedha ya kununua nyumba. Kwa hiyo dhamana ndio nyumba yenyewe. Kwa hiyo tatizo la dhamana kwa utaratibu halipo. Dhamana sasa kubwa ni mtiririko wa mapato yako, yani cash flow ya kwako ikoje. Je, unaweza ukamaliza miaka 10, miaka 15 unaweka kidogo kidogo kwa ajili ya kuilipia hii nyumba. Hiyo sasa ndicho ambacho mabenki mengi tutakuwa tunaangalia sasa kwamba huyo mtu tabia yako ya nyuma ikoje, tabia yako kuendelea inaashiria nini kwamba
Labda kwa kuwa wewe bwana, wewe ni mkurugenzi mtendaji wa Azania, kwa nyumba hii pengine ya milioni 15, ukitupigia hesabu za haraka haraka, ni watu wa hesabu, mtu akiwa na kopa hiyo ya chini kabisa milioni 15, inawezekana akalipa kwa mwezi shilingi ngapi pengine? Maana tuweze kuona Watanzania wanaweza kuwa na uoga wa kusikia milioni 15, wanafikiria ni lundo la pesa, kumbe upo uwezekano ya kwamba kwa kweli kila mwezi ikalipwa kwa kiasi kidogo kidogo, hicho kinawezekana kabisa.
Interest ni ngapi? 16.
Na wakati mnaendelea kunifanyia hesabu, maana hilo ndio bila shaka mpenzi mtazamaji utapenda kusikia hiyo. Inawezekana ukawa na picha kubwa ya naam, limepatikana jibu. Naam,
Payment ni 200,000.
atakuwa analipa 200,000 na
200,000. Mpenzi mtazamaji, 200,000 bila shaka umepata jibu hapo ya kwamba pengine kusikia milioni 15 ni hesabu tu ya juu sana, unaona milioni 15, lakini kumbe ukilipa kidogo kidogo ni kiwango hicho cha 200,000. Na Sasa kumbe mashaka mengi makubwa kuona kwamba milioni 15 au 20 nyingi, kumbe 200,000, 250,000 mtu baada ya miaka 10.
Na ndugu yangu Fred, unajua watu tungekuwa tunatizama tunatumia nini kwa kila mwaka. Sasa hivi mpaka leo tuko Novemba, ukaanza kupiga hesabu nimetumia ngapi mpaka leo, tungejishangaa sana. Kwa sababu unaweza ukajikuta umetumia hela nyingi mno kiasi kwamba kama ungekuwa na mpangilio tu ungesema 15,000 15 ya kila wiki ingenifikisha mahala ambapo ni pazuri. Kwa hiyo Watanzania tu sio na woga, tuthubutu. Huu ni utaratibu mzuri, tujipange. Hii utaratibu huu utatufikisha mahala ambapo ni pazuri zaidi. Na hii hatusemi tu kwa National Housing, lakini tunasema kwa National Housing peke yake hana ubavu wa kuweza kuhimili mahitaji ya nchi hii.
Sawa sawa.
Mahitaji ya nchi hii ni makubwa. Tarakimu alizozitamka, hata kama tungesema nyumba zithaminishwe kwa shilingi 50,000 50,000, milioni 50 50, hata mitaji yote ya mabenki hatuwezi kukidhi mahitaji hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunashukuru kwamba ni mfumo ambao sasa unaanza, tunatengeneza utaratibu ambao sasa utarahisishia mwekezaji yeyote kuweza kuwekeza kwenye hili. Lakini tutizame pia kwamba si kila mtu anapaswa kumiliki nyumba.
Asante sana.
Hitaji la nyumba lipo, lakini utaratibu wa kupangisha unaenda sambamba pia na umiliki wa nyumba.
Sawa sawa.
Labda Masaku na mimi nisisitize hapa.
Ndio, ndio.
Mimi nikiangalia National Housing naona ni kama ni katapila tu linalosafisha njia, lakini usitegemee National Housing pekee itatue matatizo hapa. Tunaangalia waendelezaji wengine, lakini pia wajibu wetu ambao mwingine tutafanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano wa karibu na waendelezaji wengine binafsi ili kuzalisha nyumba nyingi. Lakini mahitaji ni makubwa, hatungekuwa na National Housing 50 na zifanye kazi vizuri sana efficient, hatuna uwezo wa kutimiza mahitaji yaliyopo.
Okay. Asante sana. Labda Bwana Munisi, mashaka ya Watanzania uliyasikia wakati wakielezea pale. Wewe utakuwa na mengi sana ya kupiga yale maeneo aliyopiga. Oh, masharti hayaeleweki, milioni 20 nyingi, ingawa mengine yamejibiwa huko na swala la riba na kadhalika. Oh, mimi na hakika utakuwa na mengi kwa sababu una uzoefu kutokana na utaalamu wako wa mikopo ya nyumba. Watanzania ndio wale na wale wamezungumza kwa kweli, maana yake ni picha ya kundi kubwa la watu wale wale wa mikopo huwa haipatikani kirahisi.
Kwa kwanza, kama tulivyosema huko nyuma kwamba mpango huu ni mzuri, na kama walivyosema wenye mabenki kwamba kila mkopo una masharti yake, hilo lazima Watanzania walifahamu. Lakini kikubwa ambacho kimezungumziwa hapa ni uwezo wa kulipa. Sasa labda niende kwenye details zaidi kwamba uwezo huu kitaalam tunaangalia nini. Sasa kwa mfano mrahisi kabisa, labda nichukue mtu unapata kwa mwezi shilingi 100. Sasa mara nyingi mikopo hii ya nyumba tunasema tunaangalia payment yako kwa mwezi inakuwa ni kiasi gani katika nyumba. Kwa hiyo unachukua ni asilimia 31 mpaka 36 ya pato lako la mwezi linakwenda kwenye kulipia nyumba. Kwa hiyo hata Mtanzania mwenyewe ukikaa nyumbani unaweza ukapiga mahesabu haya kwamba mimi pato langu kwa mwezi, mapato yangu yote ni haya. Kama asilimia hizi 31 mpaka 36 zinakwenda kulipia mkopo wa nyumba kwa mwezi. Sasa mara nyingi unakuta watu wengi mabenki yanaangalia, je, mtu huyu katika shilingi 100 hii tayari ana mikopo mingapi? Je, ana mkopo wa gari, ana mkopo mwingine ambao ni personal, ana mkopo mwingine na wa shule na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa kama mikopo inakuwa ni mingi, tayari tunasema mtu huyu anakuwa yuko tayari overextended. Labda anapata shilingi 100 lakini tayari shilingi 80 inakwenda kwenye kulipa madeni. Kwa hiyo hapo panakuwa pagumu, ndio maana tunasema tunaambia wananchi kwamba lazima wafanye education waweze kupunguza matumizi yao. Kwa hiyo kwenye uwezo kidogo inabidi watu wajue. Na ukishajua payment ambayo unaweza uka-afford kwa mwezi, ukajua riba ni kiasi gani, na ukajua kwamba mkopo huu ni wa muda gani, tayari ile value ya nyumba ni rahisi. Ukishakuwa na hizo 3 variables, kuweza kujua ya nne kwa kutumia financial calculator kama tulivyopigia kufanya mahesabu ni rahisi kujua. Kwa hiyo tayari mtu unakuwa na picha halisi kwamba sasa ninaweza kaenda kwa benki nikakopa katika mkopo huu. Na vile vile wananchi tuweze kuwatoa wasiwasi zaidi kwamba mikopo hii ya nyumba tumeweza kuona katika nchi zilizoendelea pia kwamba watu wanashindwa kulipa, lakini haina maana kwamba mabenki yako katika biashara ya kunyang'anya watu nyumba. Pia kuna utaratibu kwamba ikitokea mtu una matatizo Umeshindwa kulipa mkopo ule kwa mwezi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kitaalam tunaangalia, je, umeshindwa payment moja au payment mbili au payment tatu. Sasa mabenki, kila benki kutokana na utaratibu wake wa credit huwa wana namna ya kuangalia. Kwa mfano, kama mtu huyu amepoteza kazi, lakini mtu huyu kuna uwezekano wa kuweza kupata kazi katika mwezi mmoja au miezi miwili baadaye. Mabenki yanaweza kafanya plan kama repayment plan kwamba wana suspend ile kulipa, wanasema kwamba wana capitalize, kwamba unachukua ile balance ambayo unatakiwa lipe miezi miwili mitatu, unaweka nyuma kwenye mkopo ule, unalipa baadaye. Au unaweza ukafanya pia modification. Kwa hiyo kuna program nyingi tu ambazo nadhani wananchi wakiulizia kwenye mabenki watawaelezea, kwa sababu sio tu kwamba kununua, ni vizuri pia kujua kama nikishindwa kulipa au nikatereka kidogo, wapi nitakimbilia kupata msaada au benki hii itanisaidia vipi. Na kama walivyosema kwenye mabenki kwamba kikubwa ni uhusiano na vile vile hiyo character, tabia. Lazima tujenge pia culture kuweza kujua kwamba hii ni investment yangu na
Na hilo ni deni linalohamishika pia. Kwa mfano kama baba pengine Mungu kamtanguliza, mtoto anaweza akashika akaendelea kulipa lile deni.
linalohamishika. Labda niwe makini kidogo hapo. Hiyo kitaalam tunaita ni assumability. Kwa hiyo inategemea kama benki imeandika mkopo, katika mkopo ule kuna future kwamba mkopo huu unaweza ukawa assumed na mtu mwingine, third parties. Lakini mara nyingi kuassume mkopo wa nyumba lazima yule ambaye ana assume, lazima benki pia im qualify kwamba je, mtu huyu ana uwezo wa kulipa, sio kwamba tu amekufa baba. Kwa hiyo hata mimi naweza nikawa na nyumba na hardship, lakini bwana Mchechu hana nyumba, nikamwambia bwana Mchechu, hebu kwa vile una uwezo naomba uassume nyumba yangu, lakini benki kama yuko willing au ile product yangu imeandikwa kwamba mkopo huu unaweza ukawa assume, basi tunakwenda bwana Mchechu wanafanya application yake, akiqualify mimi naweza nikajiremove akachukua deni lile. Hiyo inawezekanika.
Sawa sawa, yeah. Labda tutakuja kulizungumza, tutazungumza na watu wa benki. Mpenzi mtazamaji, labda niseme tu ya kwamba kupitia runinga popote ulipo utaona kuna nambari ya simu hapo, hivyo ni wakati wako wa kupiga simu na kuuliza swali au kutoa mapendekezo na hata maoni. Kikubwa tu nitakachokwambia ni kwamba kama una swali ni vizuri ukalielekeza moja kwa moja. Miongoni mwa wageni nilionao hapa yupo mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Nyumba Tanzania NHC, Bwana Nehemia Mchechu, yupo Bwana Lawrence Mafuru, yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabenki Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC. Yupo Bwana Charles Singili, yeye ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabenki hapa nchini ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Azania, na hali kadhalika yupo Bwana Baraka Munisi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya mikopo ya nyumba. Kwa hiyo ukiwa na swali ni vizuri ukalielekeza moja kwa moja. Maoni na mapendekezo hali kadhalika yataweza kukaa vizuri. Labda ili swala la mkopo mathalan mmoja, yule mkopaji mkuu, tuna simu hapa, nitakuwa na wakatiza katiza maana simu tumeshafungulia. Tupokee simu kutoka Dar es Salaam. Halo, habari yako?
Halo?
Habari.
Salama.
Punguza sauti ya TV hapo nyumbani, tuendelee.
Okay. Aha, mimi naitwa Tony kutoka Dar es Salaam. Na nilikuwa nauliza hivi, hiyo ni NHC imekuwa na nyumba tangu zamani, lakini wanaomiliki nyumba za NHC sasa hivi,
Nilikuomba upunguze sauti ya TV hapo nyumbani, tunakupata kwa tabu. Punguza sauti ya TV hapo nyumbani au sogea pembeni na hapo.
okay. Sasa wanaomiliki hizo nyumba sasa hivi za NHC, mbona wote tunaona ni Asia? Ni Wahindi kutoka Asia ndio wanamiliki hizo nyumba za NHC, na Watanzania hatuna nafasi kabisa ya kupata nyumba za NHC. Sasa NHC wanavyosema kwamba sasa hivi watatutengenezea si nyumba, inakuwaje hili swala? Kwanza hizo zilizopo tunamiliki sisi?
Ni mpango mpya ni kidogo ulikuwa unasikia kwa tabu kidogo, lakini anasema amekuwa na uzoefu ya kwamba amekuwa na matatizo ya kupata mkopo wa nyumba NBC. Sasa anasema huu mpango utakuwaje, pengine ni kumfafanulia tu ya kwamba unao ni mpango wa namna gani.
Kwanza nimesema kwamba hapo hapo kabla NBC haikuwa inashiriki katika mpango wowote wa ukopeshaji wa nyumba. Sio huduma ambayo tumekuwa tukiitoa kwa kukopesha nyumba mtu mmoja mmoja. Tumeshawishika kuingia sasa katika mpango huu kwa sababu tuna uhakika kwamba kuna mwendelezaji ambaye tunadhani anaweza kuendeleza nyumba za kutosha, na lakini pia tuna utaratibu ambao tumekubaliana naye kwamba sisi tuwakopeshe watu ambao wanataka kununua nyumba kutoka kwake kwa kuwapa pesa. Kwa hivyo huu utaratibu haukuwepo hapo kabla.
Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba mtazamaji aliyepiga simu sikupata jina lake kwa sababu ya simu nafikiri haikuwa line nzuri. Amekuja kwetu wakati hatukuwa na huduma yoyote ya utoaji wa mikopo ya nyumba. Kwa hivyo nadhani jibu la rahisi kabisa kwangu ni kwamba mpaka wiki iliyopita tuliposaini ule mkataba wa makubaliano yale, tulikuwa hatuna huduma ya mikopo ya nyumba kwa mtu mmoja mmoja.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umepata jibu hili kwamba kwa kweli NBC walikuwa hawana utaratibu huo, ila hivi sasa tangu walivyosaini basi wamo humo. Kesho na kesho kutwa kama ni mteja wao, nafikiri utakuwa mtu wa kwanza kufika huko na kupata undani. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Bwana Cosmas wa Tegeta. Cosmas, habari yako?
Za kazi.
Karibu.
Habari za kazi, habari za kazi.
Nzuri nzuri. Ningekuomba basi upunguze sauti ya TV.
Nilikuwa nataka kuwauliza hawa waheshimiwa kwamba hizo nyumba za mikopo ya bei nafuu naona naongelea sana kwamba zinalenga sana mjini kuliko vijijini. Hivi wale wa ndugu zetu wa vijijini wao watafaidika vipi na mikopo kama hii?
Labda hiyo utajibu, sijui mwenyekiti, sijui utajibu Bwana Mchechu. Anauliza watu wa vijijini watafaidika vipi na mikopo ya aina hii.
Vijijini. Je,
Pengine inawezekana ikawa
Mimi niseme kwamba sasa, lakini kwa sababu nilikuwa la mikopo labda ningewacha
Labda niseme kitu kimoja kwa mara nyingine tena, na hapa ndipo inabidi tuelewane vizuri na watazamaji na Watanzania.
step by step.
Sisi tutamkopesha mtu atakayetuambia kwamba kuna nyumba ipo kijijini ambayo National Housing wanataka kuniuzia, na nyumba hii mi nataka kuinunua kwa fedha kiasi kadhaa. Tutamwambia bwana, masharti yetu ni haya. Kwa vile nyumba ipo, tutamwambia bwana National Housing, ile nyumba yako iliyoko kijiji fulani, tuna mteja ambaye amekuja kwetu na pesa yako hii hapa, tunaomba ile hati. Kwa hivyo tuta finance nyumba, hatutampa mtu pesa. Kwa kama kuna mtu wa National Housing wakidevelop nyumba vijijini au developer mwingine basi for that matter ambaye atatupa terms kama ambazo National Housing wametupa, ni nyumba tunao finance, tutampa mtu pesa mradi tu ana kipato cha kuweza kumsaidia kulipa huo mkopo tutakaompa.
sawa sawa.
Ana good credit record. Mimi nasisitiza hapa, kutakuwa na tofauti kubwa sana hapa kwa wakopaji wanaolipa na wakopaji wasiolipa, na hii itadhihirika. Kwa hiyo naisisitiza hii kwa sababu najua italeta tofauti. Na sharti lingine la ambalo naliona dhahiri, tunataka pia kuona wewe unataka kununua nyumba, hebu una equity kiasi gani, mtaji wako, advance au deposit, a small amount ambayo inatuonyesha kwamba kweli unayo commitment. Lakini hiyo pia bado itategemea wewe mwenyewe ule uwezo wako wa kulipa au na historia yako.
Okay, sawa sawa.
Pale ambapo utasema bwana, wewe una uwezo, tutakupa asilimia zote.
Tupate
Kwa hivyo nyumba itokee kijijini, mjini, sisi tuta finance.
sawa sawa. Sawa sawa, nitakuwa na wakati za tuna simu kutoka kwa Sofia Juma. Sofia Juma wa Tabata, habari yako Sofia?
Salama, habari ya kwako bwana Masaka?
Nzuri nzuri, karibu tafadhali.
Salama. Samahani, mimi nimesikiza maelezo mazuri ya hao mabwana hapo, na nilikuwa nataka kujua kwamba hizi nyumba labda kama sijasikia toka awali zitakuwa ni za shilingi ngapi ngapi, na labda kama ni milioni 20 itakuwa ina ukubwa upi na zitajengwa sehemu ipi, tuweze kujua kwamba zitajengwa maeneo ambayo yamepimwa kabisa ama ziko katika maeneo ambayo yaani mtu sasa atamotivate kwenda kwanza kufanya process kama ya kuchukua mkopo.
Bila samahani.
Asante.
Asante sana, nafikiri ni swali lako moja kwa moja Bwana Mchechu ile.
Niseme kwanza, hizi nyumba zinajengwa kwenye maeneo ambayo yamepimwa na National Housing. Hatununui viwanja au hatuendelezi sehemu ambazo hazikupimwa. Lakini pili, lazima iwe sehemu ambayo pia imepimwa na ina hati, kwa sababu tukijenga nyumba ambayo hakutakuwa na hati au hakuna ile unit title, then benki hawana uwezo wa kukopesha kwa sababu watakuwa hawana dhamana. Na tulisema nyumba tutakuwa na za watu wa kipato cha chini, kipato cha juu na cha kati. Lakini nisisitize moja, nyumba pia bei zake hutofautiana kutegemeana na mazingira na uwezo na soko la mji huo na uwezo wa watu wa mji huo.
Nyumba hiyo hiyo inayojengwa Arusha si bei sawa na nyumba hiyo hiyo itakayojengwa Mtwara. Eka moja ya ardhi Arusha, Usa River, sasa hivi ni milioni 60 mpaka 70. Wakati eka moja ya ardhi Kibaha ni shilingi milioni 5 mpaka 12. Kwa hiyo kuna factors nyingi sana, lakini kila tunapoanzisha mradi, kabla tujaanza kuuza tunasema ni shilingi ngapi. Na mradi unapokuwa designed itategemea na gharama za miundombinu kuingia pale. Sehemu zingine unaenda tayari kuna miundombinu, sehemu zingine itabidi miundombinu tuitoe mbali, au sehemu zingine utakuta serikali itatusaidia, kama hapa katikati walisema watakuwa tayari tuwashirikishe, wataweza kuingiza miundombinu. Itategemea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinafanyika pale unapokuja kusema sasa huu mradi nyumba yake ni ya kiasi kadhaa tutakazokuwa tunauza hapa. Na hiyo haitakuwa siri, itakuwa inafanyika wazi, na ndivyo ambavyo tumeanza.
Asante sana. Bila shaka Sofia Juma wa Tabata umepata jibu lako ya kwamba kwa kweli nyumba zitajengwa mahali patakapopatikana tu ya kwamba pamepimwa na sifa hizo, basi itajengwa nyumba hapo. Thamani ya nyumba hiyo basi inaweza kuwa itaongezeka kutokana na gharama za eneo hilo ambalo imejengwa. Alitaka pia kujua na ukubwa, sijui ukubwa hapa, alitaka kujua pengine itakuwa na vyumba vingapi, kwa mfano ya bei ya chini, pengine hiyo ndio wengi watapenda kusikia.
Tunajua Watanzania
Labda kidogo, ngoja tupate kwanza simu nyingine.
labda tuangalie chana mengine sasa.
Samahani kidogo, tupate kwanza simu nyingine kutoka Tegeta. Halo, habari?
Nzuri za kwako.
Karibu tafadhali.
Asante. Nilikuwa nauliza Mr. Mchechu kuhusiana na sasa hivi kuna stock nyingi ya nyumba ambazo hazijamalizika kujengwa, na kuna watu vile vile wana nyumba, wana viwanja ambavyo havijajengwa. Je, National Housing itakuwa na uwezo wa kuwajengea watu ambao tayari wana viwanja na hao watu wakapata mkopo kutoka kwenye mabenki hayo? Na vile vile, kwa mfano, kuna mtu ambaye ameshajenga nyumba yake kama tunavyoona mijini nyumba nyingi zimejengwa lakini hazijamalizika. Sasa mtu anahitaji kupata mkopo wa kuweza kumalizia hiyo nyumba. Je, National Housing anaweza akamalizia na huyo mtu akachukua mkopo kutoka kwenye hizo benki ambazo wameingia nao mkataba?
Asante sana. Naam.
Labda nizungumzie sheria yetu sasa hivi na utaratibu wetu ulikuwa unaturuhusu hata kwenda kuingia mkataba na mtu kwenye kiwanja chake kujenga au arrangement ya namna hiyo. Lakini bahati mbaya kwa idadi ya miradi tulionayo, kuna watu wengi wamekuwa wakitufuata. Tunasema miradi tulionayo ni mingi sana. Hatuna nafasi au uwezo wetu wa kwanza sasa kuingia mradi na mtu mmoja mmoja ni mdogo. Kwa focus yetu sasa hivi itakuwa ni kwenye miradi yetu mikubwa ambayo unajenga nyumba nyingi zaidi ili tuweze kutimiza mahitaji yaliyopo.
Sawa sawa.
Lakini niseme lingine kwamba kwa mfano kwenye mikopo, mimi ni encourage tu, nimsisitize, nimpe moyo kwamba akipita kwenye hizi benki zote tulizosaini nazo. Sasa mimi hapa nisitaje benki kwa sababu ni benki 8, sitaki nionekane niko upande gani, wote ni mapatna wangu. Lakini nafahamu kwamba kuna benki mle ndani ambazo zinasaidia kukopesha watu wengine ambao bado hawajamalizia nyumba zao. Actually kuna benki zingine ambazo pia hata kama umemaliza nyumba yako Bwana Masako, lakini unahitaji umekwama pesa, unahitaji uchukue mortgage hata kwenye nyumba yako. So hawatakupa in full, wanakupa portion, wanaita equity release.
Okay.
Unaruhusiwa. Mimi niseme tu kwamba tuna nafasi ya kwenda kupiga hodi kwenye benki mbalimbali, lakini kikubwa ambacho mabenki yanaangalia ndio kama walivyosisitiza mabankers hapa kwamba ni uwezo wako wa kulipa. Maana wakati mwingine unakuwa na nyumba lakini ile mapato yako ya kila mwezi ya kulipa hayapo. Na ukishaingia kwenye hiyo maana yake unakwenda sehemu watu watauza tu nyumba baadaye. Na mabenki hayako kuuza nyumba, hayataki. Kwa sababu ni process ngumu, unajihisi vibaya, na sisi nao ni watu, na ungependa mkopeshe mtu afurahi, aendelee, atimize maisha yake vizuri.
Sawa sawa. Bila shaka mtazamaji wa kutoka Tegeta umepata majibu yako kwamba kwa kweli sheria inawaruhusu, lakini wana miradi mikubwa na hiyo miradi mikubwa wanaona wajikite huko kujenga nyumba ambazo kama utahitaji kukopa utakopa, lakini kwa kweli sheria inawaruhusu. Sasa labda tu hilo wazo la pili ni kwenda katika mabenki yetu.
Tupokee simu kutoka Kinondoni kwa Joshua Joel. Joshua, habari yako? Karibu.
Salama kabisa na salama ya kazi bwana.
Nzuri nzuri, karibu tafadhali.
Nasema kwamba nataka nimpongeze mtoto kwa shughuli anazofanya pale National Housing. Lakini nilikuwa na swali moja kidogo tu. Kwamba wao wanadai kwamba mikopo wanatoa kwa watu ambao kidogo wana historia nzuri ambao katika mabenki, kwa maana kwamba wanapata mikopo. Sasa kuna watu kama sababu tumehitimu vyuo, tulikuwa hatuna historia ya kuweka mikopo katika mabenki wala kukopa. Lakini kwa sababu ajira ambazo tumeweza kutuweza kupata mikopo kwa staili, je, tupo tayari kupata, tutaruhusiwa kupata mikopo kwa ajili ya nyumba hizo?
Oh, anazungumza haraka sana. Unazungumza haraka sana Joshua kiasi kwamba ni kama unakatika katika hivi maana.
Nimeongea kaka.
Hatuja kuelewa vizuri. Zungumza taratibu kidogo.
Basi narudia taratibu, narudia taratibu. Nimesema kwamba katika maelezo ya waheshimiwa hao wanadai kwamba ili uweze kupata mkopo wataangalia kwamba historia yako katika mabenki. Kwa mfano, labda ulikuwa ni mkopaji mzuri katika mabenki, kwa hiyo utakapoenda kuomba mkopo kwa ajili ya nyumba watakukopesha. Hichi kitu tunaangalia historia yako, historical background ya kwako. Sasa kwa mfano, kuna watu ambao tumetoka vyuo vikuu tulikuwa hatuwezi kukopa katika mabenki. Lakini bahati nzuri tukapata ajira ambayo kutuwezesha kupata mkopo. Na tukuwe kukopa katika mabenki yao. Je, watatuwezesha hivyo tukopeshe ili tuweze kupata nyumba hizo?
Oh.
Hapa nafikiri ni mfahamu.
Nafikiri kutakuwa naona wote tume.
Mimi sija,
Asante sana Joel. Labda tu niseme kwamba wote tumepata tabu hapa namna ya kupata sauti.
labda apige tena.
Sijui kama ni simu umekaa sehemu mbaya kidogo na nini, ilikuwa kama ina haisikiki vizuri sana hapa ndani. Niseme tu kwa asante sana, tumepokea simu yako, lakini kwa kweli tumeshindwa kuelewa hapa sasa swali lako ni lipi, ni kwa sababu tulikuwa usikiki vizuri. Tunaendelea kupokea maswali yenu na hoja na mapendekezo na kadhalika. Tulikuwa bado tunajadiliana juu ya hizo sifa hizo za mteja, ndiko huko kwenye mashaka mashaka, labda pengine ya Bwana Munisi.
Fred ulizungumza kuhusu swala la mathalan aliyekuwa amekopeshwa amekufa, nini kifanyike? Kinachojitokeza sasa hivi ni kunaanza kujitokeza mazao mengine, products nyingine, insurance. Kwa mfano unapokopeshwa basi kuwe na insurance kwamba bima angalau kwamba
Bima. Hebu ngoja tupokee simu kwanza kutoka Mwanza hiyo. Halo mtazamaji wa Mwanza, habari yako?
Halo, salama tu, shikamoo.
Marhaba, karibu tafadhali.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza kuwa je, kwa sisi ambao ajira zetu zenyewe hazitabiriki, mara leo umefanya kazi, kesho umefukuzwa, leo umefanya kazi, kesho umeachishwa. Je, sisi tutaweza kupata kufanya vipi ili kusudi tuweze kupata huo mkopo?
Haya, nafikiri watu wa benki mpo hapa, labda pengine tusaidie swala la ajira isiyotulia hiyo.
Wasio na ajira za kudumu.
Ya, sasa na ndugu yangu kutoka Mwanza anaitwa, akutajia jina lake, sikulisikia jina lake, lakini tumesema huu ni mkopo na utatakiwa ulipwe.
Kututajia jina tumeambiwa tu ya.
Na hata wewe tu ukijiuliza kama kweli ajira ndio hiyo ina mashaka, uwe tu mkweli, utalipa vipi? Na kama tulivyosema hapo mwanzo, tunakopesha fedha ambazo sisi tumepewa tu tushike. Ingekuwa ni fedha unakwenda kumkopa mtu ambaye anajua wewe ajira yako ni ya mashaka, hawezi kukupa pesa. Lakini pia na unatumia maneno kama vile leo umefukuzwa, kesho umeachishwa. Kuna ajira ambazo ni za muda, lakini wewe ni mtu ni employable. Mtu ana uhakika kwamba kesho utapata kazi na kesho kutwa utapata. Lakini sasa unaachishwa, unafukuzwa, hatujui labda wewe una matatizo. I think hapa mimi ninachotaka kukisema ni kwamba tunakuwa na uhakika zaidi wa kukopesha pale ambapo tuna uhakika wa kipato, kwamba kipato hiki ni guaranteed kitakuwepo, na ikitokea kwamba kwa bahati mbaya umeshindwa kufanya kazi itakayokupatia kipato au umepoteza maisha, ndio pale Bwana Singila alikuwa anaanza kuelezea habari ya bima hapa, kwamba tunapokopesha pia kwa mambo kama haya, hata mikopo ya kawaida kuna credit life insurance ambayo mtu unachukua ili in the event kwamba unapoteza maisha au unashindwa kupata uwezo wa kuendelea kufanya kazi, basi ile bima pale inasaidia kulipa deni. Lakini sasa kama huna kazi pia hata bima huwezi kulipia ile ile premium. Kwa hiyo kuna haja kabisa kwamba lazima uwe na shughuli inayokupatia kipato halali, ndio unaweza kuqualify kuchukua mkopo, kwa sababu mwisho wa siku utatakiwa uulipe huo mkopo. Ukija na mashaka mashaka namna hii, siku ile ya kwanza kabisa unaokopa, umeshatengeneza nyumba ambayo benki kesho wanakuja kuiuza.
Yeah. Okay.
Na sisi biashara yetu sio kuuza nyumba.
Tupoke simu kwanza. Tupokee simu kwanza kutoka Arusha. Halo, habari yako kutoka Arusha?
Ni kama gari.
Halo, mtazamaji wa Arusha.
Nzuri, habari ya saizi bwana.
Ya, karibu tafadhali.
Asante sana, habari ya saizi.
Nzuri.
Mimi nina maswali matatu kwa waheshimiwa wote hapa. Swali langu la kwanza ningependa kumuuliza huyo mtu wa shirika la nyumba kwamba anaposema mtu wa kipato cha chini anamaanisha nini? Kwa sababu kipato cha Mtanzania kwa sasa kinaeleweka kabisa, chini ya $1 kwa siku. Anaposema mtu wa kipato cha chini, wao wanamaanisha nini? Wanamchukulia Mtanzania huyu wa namna gani? Na kwa aina hizo za nyumba wanazozisema kweli wataweza kuafford? Lakini swali la pili ni kwa watu wa mabenki. Mimi ni mtumishi na bahati nzuri wiki iliyopita mimi nimetembelea katika shirika la nyumba. Moja kati ya vitu alivyoniambia ni kwamba lazima mahali ninapofanyia kazi wawe na mkataba na katika benki husika. Sasa kama hivyo ndivyo, mimi nina uhakika na mshahara wangu, lazima sasa niende tena nikambembeleza mwajiri, na mwajiri hana mpango wa kuingia mkataba na benki yoyote ile. Sasa mimi si nanyimwa haki ya mwajiri, yeye hana shida, ni mimi. Sasa nibembeleze shirika la nyumba, nibembeleze benki, nibembeleze tena kwenye ajira. Utaratibu huo ni mkubwa sana na nadhani unakatisha tamaa. Jambo la tatu na la mwisho, ningeomba nitoe ushauri. Watu wengi sana tunaishi chini ya kipato cha $1. Shirika la nyumba lingejikita kusaidia watu wa kipato cha chini zaidi kwa tafasiri yao hiyo ya mtu wa chini. Hizi nyumba za milioni 100, milioni 150 kwa sasa nadhani wangeachana nazo, kwa sababu ni Watanzania wachache sana wenye uwezo huo, na wale wenye uwezo huo bila shaka hao wana fedha za kujenga nyumba, lakini hao wa kipato cha chini kama wanavyomaanisha wao ndio tulio wengi. Wangeachana na mipango ya manyumba ya milioni 100 hayo, wajikite kwa sasa kujenga nyumba za kipato cha chini kwa maana hiyo. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Haya. Labda tuanze na hili la kwanza Bwana Mchechu, kwamba kipato cha chini wewe una maana gani?
Labda mimi ni nafikiri huwa nataka kuzungumza kwamba tuwe wawazi tu. Na bahati mbaya nilisema wakati mwingine tunaongeza vitu kiujumla jumla. Kipato cha chini, hii kipato cha $1, mimi nataka kuseme hii ni mahesabu ya kichumi. Na kama ni World Bank ni wachumi theoretical fine. Lakini niseme kwamba bibi yangu mimi, na mimi natumia bibi kwa sababu ndo nilikokulia, ndo mlezi wangu. Bibi yangu mimi mahindi analima pale nyumbani, mboga yake anachuma pale nyumbani, na wakati mwingine pesa yake inakwenda kidogo tu kununua chumvi. Lakini mimi nimuulize ndugu yangu Arusha, nani amethamanisha vile? Hilo la kwanza. La pili, nije niseme, nilizungumza, ukizungumzia Dar es Salaam, pita Kijichi, pita Mbweni, pita Kimara, pita Mbezi, pita Mikocheni, pita sehemu zote, Kijitonyama wapi? Zile nyumba nyingi zimejengwa na Watanzania na wengine ni wafanyakazi wa serikali ambao mishahara yao ukiiona basi utawapeleka polisi hawa watu. Lakini niseme Watanzania hatuishi kwa mshahara. Hawa watu ndo hawa anapata mshahara wake, ana grocery, anafuga kuku, anafuga ng'ombe. Kuna mtu aliwahi tania maprofesa Choko akasema maprofesa vipi wote wanafuga ng'ombe na kuku? Sawa, hawa watu wana padiem na kila kitu. Hizo haziingii mle. Kwa hiyo wakati mwingine tuna judge tu kimakosa, kwa sababu judgment yetu inakwenda haraka kwa watu ambao income yako unaweza ukaitrack. Lakini niseme tusisahau kwamba asilimia ya walioajiriwa Tanzania ni chini ya 10%, ambao hawa 10% nimesema kwamba kipato chao cha mishahara net salary Ni ndogo ukilinganisha na vipato vyao vingine vya nje. Na kweli ingekuwa hii $1 usikute naye ana gari. Na mimi nijiulize kwamba haya magari yote leo Dar es Salaam kutoka Mbezi Beach, nilikuwa nasema leo asubuhi nimetumia masaa mawili, kilomita 16 tu, ni magari matupu yamejaa njiani huko. Na unajua bei moja, lita moja ya mafuta sasa hivi ni shilingi ngapi? Ni zaidi ya $1. Ni lita ngapi unatumia hapa? Ingekuwa utaratibu huu basi tusingeona haya tunayoyaona humu. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna tunaweza tukufuata sasa. Mimi nataka tuende kwenye uhalisia wa maisha, sio kile ambacho World Bank wanatupa. Nije kingine, nije nimalizie kingine. Mtu anapozungumzia juu ya ujenzi wa nyumba, shirika la nyumba lilipokuwa linaanza zamani, nilisema kwamba tulikuwa tunapata ruzuku ya serikali 40% kwenye kila mradi. National Housing tulikuwa tunatoa asilimia zetu 13, iliyokuwa inabaki 47 ilikuwa inatoka kwenye nchi marafiki na mikopo ya kifedha michache, lakini sehemu kubwa ni nchi marafiki. Leo huna hiyo 40%. Na tunaweza tukajiuliza maswali mengi kwamba serikali irudishe nyuma, tutarudi tena kwa kweli. Serikali ina uwezo wa kuleta hela asilimia 40, lakini sitaki niwajibie swali hilo wenye uwezo.
Sawa sawa, labda kwa sababu tutawanyima watu nafasi, tuende katika ile la pili, maana angalau amepata jibu bwana.
Sasa sawa. Okay.
Mkataba wa mwajiri, labda hilo litakuwa zaidi kwenye mabenki.
Sio lazima.
Mi nadhani hiyo ni generic sana, kwa sababu kwanza amesema amekwenda shirika la nyumba akaambiwa kwamba,
Sasa sijui tupokee simu kwanza alafu turudi kwenye hiyo, labda ngoja nipokee kwanza hiyo simu ya Handeni.
okay.
Halo, habari yako kutoka Handeni?
Ah.
Hey, habari uwanja wa ndege.
Haya basi, nataka kuuliza, amesema wataniita sijui.
Nakusikia kutoka uwanja wa ndege eh.
Eh.
Zimeni basi hata hiyo TV au wewe uondoke hapo karibu. Tuendelee.
Kwa hivyo alivyoeleza, ukisikiliza vizuri, amesema amekwenda National Housing, ameambiwa kwamba akalete mkataba wa mwajiri alafu na benki.
Kwamba mwajiri lazima awe na mkataba na benki eh.
Ya, sasa tumesema mwanzoni kwamba huu mpango ni attractive kwetu kwa sababu kwanza nyumba yenyewe ni dhamana. Lakini pia unaposema kwamba una kipato, una mshahara, tutakwambia bwana, tunaomba utuletee barua ya mwajiri inaonyesha kwamba wewe kwanza ni mtumishi wake, lakini pia atuthibitishie kwamba atapitisha mshahara wako benki ili ulipe mkopo, au yeye mwajiri atuhakikishie kwamba atakuwa anakukata mshahara wako kila mwezi huko uliko na kutuletea yale malipo.
Kweli mtumishi.
Sasa huu ni utaratibu tu ambao tunataka tuwekeane ili hii huduma itolewe. Sasa kama mtu hataki utaratibu, anasema huo ni utaratibu mkubwa sana. Hakuna shughuli inayofanywa bila utaratibu. It's unfortunate kwamba tunao watu nchi hii ambao hawapendi utaratibu, na ukiweka utaratibu wanasema ni usumbufu. I mean, kuna tofauti ya usumbufu na utaratibu. Hii ni utaratibu ili biashara hii ifanyike kwa utaratibu ambao kila mtu ana amani.
Mtaratibu. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, Bwana Munisi alikuwa anataka kutuongezea hapa, ndio.
Mimi pia nilikuwa napenda kujazia point aliyosema Bwana Mafuru kwamba kiutaalam sehemu yoyote ile, hili swala la employment verification ni kubwa, kwa sababu siku hizi tumefikia wakati wa computer age, kwamba mtu unaweza ukatampa income yako, unaweza ukadanganya, unaweza ukaforge malipo yako, yanafanyika duniani kote.
Tuna simu zingine nyingi zinaingia hapa.
Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuverify, na hiyo ipo kila mahali.
Sawa sawa. Tupokee simu kutoka Sinza. Halo, mtazamaji wa Sinza, habari yako?
Salama, habari?
Hey, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nataka niulize swali langu kwamba huo mkopo yaani wanawachukuliaje Watanzania wenye hali ya chini, alafu huo mkopo inakuwaje? Yani inakuwa ni kwa wafanyakazi tu au hata kwa mtu ambaye si mfanyakazi anaweza akapata?
Asante sana. Haya, mkopo labda wana Azania itatusaidia
Labda tumsaidie muuliza swali Wasinza kwamba tunachozungumza hapa ni National Housing atajenga nyumba, anayehitaji nyumba kama anazo fedha atalipa, lakini kama hana fedha basi ayaone mabenki, mabenki yampe mkopo. Sasa masharti ya mkopo ni je, mkopaji ana uwezo wa kurejesha? Ana mtiririko wa mapato ambayo yatathibitisha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kukopa. Sasa mapato yanatoka wapi? Ni wewe mkopaji sasa kuthibitisha kwamba bwana, mimi na kipato hiki na kipata hivi na uwezo huu, nitalipa hivi, nitalipa hivi, basi Ndicho hicho tu. Kwa hiyo kama wewe ni mwajiriwa, basi utasema kipato changu kitatoka kwenye mshahara, mshahara wangu uko hivi, vithibitisho kama ilivyozungumzwa hapa, mwajiri wako atasema huyu kweli ni mwajiriwa wangu na analipwa kipato hicho, deni hilo halitakuwa mzigo kwake.
Sawa.
Maana hata mwajiriwa pia ziko sheria ya kwamba asikatwe zaidi ya matakwa ya sheria, kwamba hata kama wewe ni mfanyakazi, basi kuna kiwango cha mwisho ambacho unaweza ukabeba deni, lakini benki itakayohitaji kwa kweli ni kuthibitisha tu kwamba mimi nataka kukopa na uwezo wa kurejesha mkopo huu kwa utaratibu huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ya, tulikuwa tunazungumzia, ulitaka kuongeza juu ya mtu aliyechukua mkopo lakini bahati mbaya akatangulia katika haki.
Naam, ndo nikasema pale kwamba na Chazi hapa ndo alikuwa anazungumzia kwamba kuna bima.
Yeah.
Kwa hivyo hata hayo mashaka kwamba ukipoteza maisha mtoto wako anaweza kurithi, hata kabla hujaanza kufikiria habari ya kurithi deni, wewe mwenyewe utakuwa umejiwekea tayari utaratibu kwamba ikitokea kwamba nimetangulia mbele ya haki, kuna huduma sasa hizo za bima.
Mwingine bima itatoa jibu. Naam, tupokee simu nyingine. Halo, habari yako? Halo.
Habari yako bwana?
Ah, nzuri, karibu tafadhali.
Asante. Mimi naitwa Francis Kwemba,
Nakuomba upunguze sauti ya TV hapo nyumbani.
natoka Keko Machungwa.
Keko Machungwa, punguza sauti basi ya TV nyumbani hapo.
Haya bwana. Swali langu ni kwamba ukiangalia kwa sura ni hii benki ya zamani ile ya National Housing ile ilikuwa ni ya zamani, ya sasa hii ya sasa ni ya kisasa zaidi, kwa sababu mimi nakumbuka kaka yangu alikopa hela kwa benki hiyo ya nyumba na akajenga nyumba na sasa hivi yeye anakaa. Sasa yeye alikuwa ni mkulima tu wa zamani. Sasa hivi nyinyi wakulima mnawafikiria sasa wakulima? Hilo ni swali langu la kwanza. Lakini swali la pili ambalo nataka kuona ni kwamba mnapokuwa mnajaji kati ya watu wa kipato cha chini, kipato cha juu na kipato cha kati, ni vigezo gani mnatumia? Mimi kinaambia kipato cha chini kwa wafanyakazi ni wale wa kipato cha chini. Wakulima je, wapo huko au hawapo? Je, mnawapiga kwenye system? La pili, nikiniambia watu wa kipato cha kati katika hali halisi ya Kitanzania ni wale ambao naweza nikasema ni civil servants na wale wanaofanya biashara halali za serikali, wanalipa kodi na vitu kama hivyo. Lakini watu wa kipato cha juu ni wale ambao naweza nikadea kusema kwamba ni wanasiasa, wakurugenzi, mamenejas, mawaziri na watu kama hao. Sijui nini nimeandaa utaratibu gani wa kuweza kusave hii popularity kubwa ya Tanzania. Niwasikiliza vizuri sana, asante.
Asante sana. Nafikiri tunapata picha ile ya kwamba mna kazi kubwa sana ya kutoa hii elimu mpaka ifike kwa Watanzania wakaweza kutambua sasa mpango huu unapaswa uwe namna gani na unawalenga watu vipi, na mtu ataona mwenyewe ya kwamba anaweza akatosha wapi. Maana hata huyu wa chini wakati wa juu kumchambua hapa nyinyi mtapata tabu sana, zaidi ya ukweli ya kwamba sifa yake labda. Naona mna kazi kubwa kweli kweli hapa.
Masako, labda tusaidie kitu kimoja hapa, na nadhani kweli kazi ipo, inabidi tufanye kazi na nafikiri ni wajibu wetu pia kuelimisha umma wa Tanzania kwamba tayari anayeamka asubuhi kutoka nyumbani kwake kwenda National Housing ni mtu ambaye anajijua kabisa kwamba nyumba anayoitaka ni nyumba ya aina gani.
Ndio.
Yani hatua ya kwanza kabisa ni wewe kujua unataka nyumba kubwa kiasi gani, ndogo kiasi gani. Ukishaamua nyumba unayoitaka, unakwenda kwenye nyumba zilipo National Housing au kwa developer mwingine. Kwa sasa hivi tunazungumzia National Housing. Ukienda kule National Housing watakwambia nyumba hii unayoitaka bwana, gharama zake ni hizi hapa.
Na bahati nzuri benki 1, 2, 3, 4 tuna utaratibu nao. Chagua ambayo unaona kwamba unataka kwenda, nenda, na tuna utaratibu nao. Ukifika benki, wewe ni mkulima sawa, wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo sawa, wewe ni mfanyakazi sawa, unachotakiwa kufanya ni kuthibitisha kwamba wewe ni mkulima, kila mwaka unalima mazao, unavuna magunia 10 na unauza magunia yako 10, unapata kipato hiki.
Kujieleza.
Ukiweza kuthibitisha hilo, then una qualify.
Okay. Utatosheleza. Yeah.
Shida tulionayo Masako, na tukubaliane hapa ndugu wa Tanzania, tuanze kuwa na utaratibu wa kuwa wawazi kwenye mambo yetu ya financials.
Sasa.
Hatuonyeshi tunachokifanya, tunapata pesa, hatuonyeshi tunazipata vipi. Sasa hapa mtu anajificha nyuma ya mimi ni mkulima, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini weka huo mfanyabiashara wako mdogo mdogo uonekane, alafu uone kama watu watakataa kukuhudumia.
Sasa. Asante sana. Sasa. Na mpenzi mtazamaji, muda ndio hivyo unatupiga kwa heri na tutupia mkono kwamba tunabudi kuagana na wewe mpenzi mtazamaji kwa kipindi hiki, lakini labda nitatoa muda mfupi mfupi tu kwa sababu muda ndio tena umeshatuishia. Nitaanza nawe Bwana Morris.
Mimi naweza kuambia Watanzania kwamba mpango huu ni mzuri, na kama walivyosema wenzangu kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuelimisha wananchi, kwa sababu ni kitu kipya hakijafanyika katika miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo nadhani mpango huu wa National Housing ni mzuri, pamoja na mabenki mpango wa kubali kukopesha pia ni mzuri. Ni kiasi cha kuelimisha wananchi tu kwamba kukopa huko pia kuna masharti, na sisi Watanzania tuweze kujenga culture ya kujijengea ya kuweza kuwa na savings na culture ya kuanza kulipa mikopo na kujua kwamba deni linalipika. Huo ndio ushauri wangu.
Asante sana Bwana Singili.
Bwana Fredi, kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba tusiwe na majibu ya kiujumla jumla. Yaani mimi mpango huu nauona ni mpango mzuri kwa sababu tumekuwa kwenye utaratibu huu toka 2002 na wapo watu ambao sasa hivi wanamiliki nyumba hivi tunavyozungumza chini ya utaratibu ambao tulikuwa tunafanya na PPF. Hata watu wengine ambao walikuwa wanakuja wao moja kwa moja kwa ajili ya kukopa, kujenga nyumba, kukarabati nyumba, hata kununua nyumba ya mtu mwingine na akaifinance kwa mkopo. Lakini kitu ambacho tunakizungumza hapa ni kwamba jenga mahusiano na benki. Uwe na utaratibu wa kuweka fedha zako benki. Ni rahisi sana kutizama mtiririko wa mtu kwamba huyu mtu kipato anachokizungumza kweli si ndoto, maana huwa tunakiona kinapita kwenye benki za.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania tuanze kujenga mahusiano na mabenki kwa kuweka amana zetu kwenye mabenki. Itakuwa rahisi sana mtu kuweza kuthibitisha kwamba kweli wewe una kipato ambacho una uwezo wa kubeba deni.
Asante.
Deni kwa kweli dawa yake ukishaingia kwenye deni ni kulipa, hakuna njia nyingine.
Ni kulipa. Ni sawa kabisa. Asante sana. Ndio Bwana Mafuru.
Masako, mimi nina vitu viwili vya kuzungumza. Cha kwanza, kama ambavyo amesema mwenzangu hapa, tuziingize fedha zetu kwenye mfumo maalum, kwenye mfumo rasmi, kwa sababu leo hii tunazungumzia mfumuko wa bei.
Rasmi.
Mfumuko wa bei tunausababisha sisi wenyewe, kwa sababu katika kila shilingi 100 inayoingizwa kwenye soko, kwenye mzunguko wa soko kutoka Benki Kuu, shilingi 25 tu ndio iko kwenye mfumo rasmi. Shilingi 75 ziko mitaani. La kwanza. Kwa hivyo tukianza kutumia mabenki kwa kuweka rekodi zetu za kifedha na tukaona hiyo track record kwamba huu ni mtiririko wa mapato ambao umekuwa ukiingia, tutajulikana kwamba huyu akisema ana uwezo huu ni kweli, kwa sababu tunaiona kwenye akaunti yake. Cha kwanza. Lakini cha pili, nyumba ni mali. Tunapozungumzia uchumi wa nchi zilizoendelea, Marekani, pato la taifa 65% ni nyumba, inatokana na housing finance. Ulaya, Eurozone ambayo ina matatizo sasa, 42% nafikiri, pato la taifa hiyo GDP. Kwa hivyo tunaposema uchumi umefanikiwa, uchumi umekuwa, uchumi imara, hii direction tunaochukua sasa ndio itakayotusaidia kujibu baadhi ya maswali mengine magumu ambayo kila mtu akiamka asubuhi, serikali haijafanya kile, serikali haijafanya kile.
Mchezo huu wa kwanza kabla mchezo wa marejeano ambao unapigwa Jumanne ijayo jijini Dar es Salaam.
Kuna mambo ambayo sisi wenyewe mmoja mmoja tutakapoanza kuyafanya tutaisaidia hiyo serikali ambayo tunailaumu sana. Matatizo ya nchi ni tatizo la ni jumla ya matatizo ya mmoja mmoja sisi, ile sum total ya mmoja mmoja ndio yanatakuwa matatizo ya nchi. Kwa hivyo utaratibu huu unaoanzishwa nadhani utatusaidia kutatua Matatizo mengine ambayo ni makubwa sana nchi. Utakuza uchumi, tutakuwa na uchumi imara na tutaanza kupambana na mataifa mengine ambayo tunasikia uchumi wao umekua.
Asante sana. Bwana Mchechu?
Mimi ni chepuke kidogo, wenzangu wameconclude vizuri, niongezee tu moja kwamba kuna kitu ambacho wakati mwingine kinasumbua na wakati mwingine hata mimi kinaniumiza kidogo. Watanzania si ni waungwana, ni sio watu wa kujigamba. Kwa hakuna Mtanzania anataka aonekane ana nafasi fulani, ana hali fulani. Lakini inanitisha inakwenda. Hii concept ya walala hoi nafikiri inatukaa mno kichwani. Mimi sitaki niamini kwamba sisi wote ni walala hoi au tumezaliwa tufe walala hoi.
Dhana imekolea tu.
Mimi hii nafikiri ni dhana ambayo inaenda vibaya kidogo. Lakini niseme nchi hii 75% ya watu wake wana umri wa chini takriban miaka 40 42. Na kama hawa ni